Valentine.
Yes.
Yes. Nataka utupitishe mzee wangu historia yako ya sanaa mpaka kufikia kwenye Girlfriend.
Okay.
Yeah.
Ah, nilikuwa kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Tuesday Kiangara. Yes. Sasa Tuesday Kiangara yeye alikuwa kwenye kikundi cha Kaole Sanaa Group. Akajitoa huko. Alipojitoa akaanzisha group la kwake yeye. Hapo ndo akanistua mimi kama mwanae, bwana njoo tuendeshe hichi kikundi. Tukaanzia hapo kufanya mazoezi, tukatengeneza series yetu ya kwanza kabisa ya rangi ya chungwa ambayo tuliipeleka TBC kipindi hicho TVT. Sasa wale wakataka kutufanyia interview. Walipotaka kutufanyia interview, tukaambia hatuwezi tukawapa hii rangi ya chungwa ambayo ni series ndefu. Tunataka tukafanyia kipande kifupi, tukafanya kama interview. Sasa hapo tukarekodi Valentine Day kama ya interview. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Valentine Day ikafanya vizuri. Watu hapo sasa ndo wakaanza kujua Ndende hivi na vile hivyo vitu vikaenda kama hivyo yani. Yeah. Umeona bwana?
Yeah.
Yes.
Dai bwana, noma sana bwana Tuesday Kiangala.
Ndio.
Ah, heshima sana kwake mwamba pia unajua safari za wasanii wengi sana waigizaji wamekuwa wakimtaja sana huyu mtu kama ni mtu ambaye mtu muhimu sana. Ndende, tuanzie kwenye movie ya Girlfriend.
Ndio.
Ni moja kati ya movie kubwa sana, ilileta mapinduzi makubwa sana ya filamu hapa Tanzania, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kuepuka ukisema hicho kitu. Kiukweli, filamu ya Girlfriend. Nataka kujua Ndende, ile filamu ilifungua milango gani kwenye career yako mzee?
Ile filamu ya Girlfriend ilifungua milango mingi sana hususan East Africa.
Yeah.
Yes. Filamu ilifanya vizuri sana East Africa. Sio Tanzania tu, nchi nyingi.
Yeah.
Kwa nchi nyingi ni yani nilipata kazi tuseme kwenye, yes, kwenye ilikuwa Kenya, Uganda, Burundi, yani kuanzia kwenye Girlfriend kazi zilianzia hapo za nchi tofauti tofauti.
Yeah. Oh. Yeah. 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 Wow. Yeah.
Yes.
Ni kama ilifungua milango ya kutoka nje pia ya nchi.
Ilifungua milango na kipindi kile magazeti ni sana. Yani zile picha ilikuwa kwenye vyumba vya watoto nyingi sana. Yani picha nyingi sana kwenye maukuta, yani ile chumbani.
Yeah. Yeah. Brother Man Ndende huyu hapo kuja kuta.
Ndio hapo.
Of course zamani kulikuwa kuna huo Brother Man fulani wa kuweka picha za wasanii na watu maarufu kwenye kuta za mageto za wana huko.
Yes. Yeah, kwenye kuta wamebandika pale.
Yeah. Ndende kabandiko sana. Nakumbuka moja kati ya sini yangu pendwa kwenye filamu ya Girlfriend ni ile sini ambayo kama kuna yule mwamba kama anakutikisa kidogo alafu ukaona unamshtua je.
Ndio. Sasa yule jamaa yule anaitwa Raza.
Yeah. Rather.
Yes.
Yeah.
Sasa kwenye Girlfriend mimi ni brazameni fulani hivi, si ndio? Brazameni fulani ambaye napendwa sana na mademu.
Yeah.
Sasa yule jamaa ana demu wake, lakini demu wake pia ambaye ni Nina ananizimia sana mimi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa bwana? Sasa jamaa akaona da,
Yeah.
huyu dogo huyu anazingua. Kuna siku akatukuta club, niko na mwanangu Mo.
Yeah. Yeah.
Mo akasema itawezekana vipi bwana?
Yeah.
Wakachapa sana club pale.
Yeah, yeah.
Sasa siku nyingine akanipata saluni. Umeona? Akanikunja.
Yeah.
Mimi sasa namshtua Mo, bwana Mo, njoo bwana Mo.
Yeah.
Mo anatoka nje, ah, huyo si mwizi huyo.
Siwezi.
Malizana naye.
Unajua kwangu mimi ni sini pendwa kiukweli kwenye ile filamu mzee wangu.
Huyo si mwizi, malizana naye bwana. Kama hizo.
Kwa upande wako, na mtu akikuuliza Ndende, sini yako gani kwenye ile filamu ilikuwa ni pendwa kiukweli na unaikubali sana, ni sini ipi kwenye Girlfriend ambayo kwa kweli ilikuwa ni pendwa sana?
Kwenye Girlfriend.
Yeah.
Sasa mimi kwenye Girlfriend sio ile.
Yeah. Ipi?
Kwenye Girlfriend kuna wale watoto wa kishua sasa.
Yeah.
AY na mwenzake KGK wameibuka maskani kwetu.
GK, yeah.
Yani sisi sasa tushatoa zeze hapo.
Yeah, yeah, yeah.
Tushawashinda.
Yeah.
Sababu ile muziki watoto wa kishua Upanga walikuwa wako juu kimuziki.
Yeah. Yeah, of course.
Alafu sisi huku Uswahilini ndo tunaanza.
Yeah.
Au sio bwana? Sasa ikafikia kwamba sisi tumeshatoa zeze, wao wako chini, sisi ndo tuna hit.
Yeah.
Wakasema bwana washikaji wao tukamalizane nao wale. Tukawaombe tu msamaha nini fresh, kumalizana nao.
Yeah. Tukasiendelee. Yeah.
Sasa wanakuja sasa GK na AY wanakuja kuomba msamaha. Mimi sasa ndo nawakia.
Yeah.
Hawa nini hawa watoto washatuzingua.
Yeah.
Nyondokeni bwana.
Jikana bwana, sio hivyo, sio hivyo bro bwana. Tusikilize bwana.
Kiukweli kama hujapata nafasi ya kutazama filamu ya Girlfriend, kuna vitu vingi sana ulikosa. Na mpaka sasa ilikuwa ni ya kwanza filamu ambayo inahusiana na maisha na muziki, yani musical film.
Yes.
Kiukweli kitu ambacho sasa hivi ndio kipo kwenye soko. Kuna musical film moja ya Michael Jackson sasa hivi inaongoza kwa mauzo duniani, ni filamu ambayo imefuatiliwa sana.
Ndio.
Nikawaza sana, nikasema filamu kama Girlfriend watu waliwaza mbele ya muda, unajua, na ilifanya poa sana kwa kipindi kile. Ndende, kwa tathmini yako ulioifanya kwenye soko la sasa hivi, unadhani kwa nini tunakosa musical film za namna kama ile, yani filamu ambazo zinahusiana na maisha ya muziki, either ina portray maisha ya msanii fulani au kwa namna kama ile ya Girlfriend? Kwa nini tunazikosa sasa hivi kibongo bongo?
Kukosa filamu kama vile kwa sababu Girlfriend pia ni waandishi.
Yeah.
Ni waandishi na mawazo. Ni waandishi na mawazo. Kwa mfano, mimi na movie yangu inaitwa Starboy.
Yeah. Yeah. Starboy. Yeah.
Movie ya Starboy inahusiana na maisha na muziki.
Na muziki. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Yaani ni movie ya entertainment.
Yeah.
Kwenye Starboy Entertainment kuna mabondia, kuna muziki, kuna wachekeshaji, entertainment iko humo.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa inategemea na waandishi na story na mawazo wanataka kufanya nini.
Yeah. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu hata Girlfriend ilikuwa ni sio wazo la mtu mmoja. Kulikuwa kuna Sultan Tamba, kulikuwa kuna Eric Shigongo, yes, kulikuwa kuna George Tyson.
Yeah. Tyson. Yeah.
Umeelewa?
Yeah, yeah.
Yeah.
Oh. Kulikuwa ni vichwa.
Sasa unakuta sijui kwa nini waandishi wanawaza labda wameona labda kuchanganya, kwa sababu kufanya filamu ya maisha na muziki na upate watu sahihi kidogo kuna shughuli.
Yeah. Yeah. Hakika.
Yes.
Yeah. Kwa upande wako Ndende, nataka kufahamu ilikuwa vipi mpaka kufikia kufanya filamu ya Girlfriend. By the way, pia moja kati ya kitu ambacho waga na wazaga pia, huyu jamaa aliyewaza kumweka TID kama ndio main alicheza sana. Na sijui aliona nini ndani yake, unajua. Kwa, yeah.
Sasa nikwambie kitu.
Ehe.
TID alifanyiwa interview na Mwana FA.
Yeah. Yeah.
TID alifanyiwa interview na Mwana FA. Kati ya TID na Mwana FA, nani awe hapa, awe asimame hapa kama sterling kwa hii movie?
Yeah. Oh, kulikuwa ni mchuano wa watu wawili, Mwana FA na TID.
Yes.
Yeah, yeah.
Yes. Umeona bana, TID akashinda. Wakati ule Mwana FA alikuwa akatoa nyimbo, sijui itakuwa vipi, lakini kuna nyimbo ambayo ilikuwa iko ameitoa na inafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, na TID ametoa nyimbo inafanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo alifanyiwa interview.
Yeah.
J Mo hakufanyiwa interview.
Yeah.
Chris GK na AY hawakufanyiwa interview.
Okay.
Waliwakasti moja kwa moja.
Yeah, yeah.
Ndende hakufanyiwa interview kwa sababu filamu ya Girlfriend waliweka saluni. Wakasema kuna mtu anatakiwa awe ndiye hapa ndo king wa hii saluni, master.
Yeah, yeah.
Kwenye play ya Valentine Day ambayo tulifanya kama interview TBC, ilikuwa kuna saluni.
Yeah.
Na hiyo saluni mimi ndo nilikuwa master wa ile saluni. Sasa nilikuwa nanyuka sana vitu.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kwa moja tu akakasti bwana hapa Ndende.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Hapa ilikuwa ipo.
Ah, yani kuwa interview moja kwa moja kukuta hii kitu inamfaa Ndende.
Yes. Walichagua wasanii wanaofanya vizuri kwa kipindi kile. Kwa hiyo moja kwa moja tu hapa Ndende. Haina interview hamna nini.
Moja kwa moja Ndende.
Moja kwa moja.
Na Girlfriend ilitikisa kwa kipindi chake, miaka ya katikati pia ikaja pia Jumba la Dhahabu nayo pia ikatikisa na kufanya poa sana.
Ndio.
Nataka kufahamu kutoka kwako Ndende, Jumba la Dhahabu ilikuwaje? Tupe historia kidogo, kitu ambacho unakikumbuka ambacho kiko very interesting kuhusiana na Jumba la Dhahabu.
Jumba la Dhahabu.
Yeah.
Jumba la Dhahabu nafikiri mpaka sasa ni series bora sana.
Hakika, definitely. True say.
Yaani mpaka sasa ni series bora sana ambayo ilikuwa na vitu vingi, yani kuna vitu vingi ambavyo vya kutumia akili na ilipendwa sana.
True say. Yeah.
Ilikuwa ni series kali kusema za ukweli. Kali sana. Ni series ambayo tulifanya show nyingi sana Dar es Salaam, Tanzania sema. Mikoa karibia yote.
Oh.
Kwenye uwanja za mpira tena.
Bana, kumbuka mlikuwa mnapiga show kwenye viwanja vya mpira.
Kwenye uwanja wa mpira brother.
Yeah.
Yaani show zote zilikuwa kwenye uwanja wa mpira na watu wanajaa.
Yeah.
Nyumba la Dhahabu.
Yeah. Na by the way pia big shout sana kwa TBC. Chuma ilikuwa inaruka kupitia TBC.
Chuma kupitia TBC.
Kabisa kabisa, na ilifanya poa sana kwa kipindi kile. Nakumbuka kuna characters ambao tulikuwa tunaona ni kama wapya, lakini mpaka sasa hivi wanafanya poa sana kwenye game.
Ndio.
Na wewe kwa wakati huo tayari umeshaonekana, wewe kuwa mpya. Yaani kuna wapya wakina Kitale pia, heshima sana kwao.
Ndio, wadogo zangu wale.
Yeah.
Yeah.
Nataka kufahamu mlikuwa mnaishi vipi ukiwa kama wewe ni brother ambaye tayari ushaifanya hiyo mitikasi na wao ni wadogo nao wana hasira, unajua ile hasira fulani ya kutoka hivi.
Sasa wale walikuja kweli, walikuja wakanikuta.
Mm. Mm. Yeah.
Yes, wakanikuta niko pale kama mwalimu PM ambaye nasimamia, najua huyu ana talent anafaa kushoot, huyu ana talent anafanya hivi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Walikuja Kitale, Baga, Jose yule, wakina nani, wakina Winter, nani, wale wote walikuja kama wadogo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kuna kipindi wataka kukata tamaa, nikamwambia msikate tamaa, twendeni, nikafika.
Oh. Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa bwana?
Mm.
Wakina Suru, wakina Sharo Millionaire.
Yes, yeah. Yeah.
Kwa mfano kama Sharo Millionaire sasa, mimi nilikuwa naendaga kwao Kiwalani kule.
Mm. Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Kule Kiwalani kule nilikuwa nampata mwanangu mmoja anaitwa Soprano.
Soprano, Chorus Killer.
Yes.
Yeah.
Nampata Soprano kule.
Yeah.
Mimi nampata Soprano Kiwalani.
Yeah.
Nikakutana na Snura.
Yeah.
Snura Mushi.
Yeah.
Akawa rafiki yangu sana Snura.
Mm. Yeah.
Baada ya kuwa rafiki yangu sana Snura, Sharo akaniona Kiwalani nakuja.
Mm. Yeah.
Akamwambia Snura, oya, brother Ndende huyu amekuja bwana.
Yeah.
Mwambie basi mimi nataka nimfuate bwana, anipeleke town.
Yeah. Yeah.
Kila siku nikija brother Ndende huyo bwana.
Yeah.
Hapo ndo Sharo nilipoanza kuzoeana naye, na yeye akawa ananifuata. Sometimes narudi nyumbani Kinondoni namkuta Sharo kaja, oh brother nimekuja.
Wow. Yeah.
Natembea naye.
Yeah.
Brother mimi nataka tuwe kama wewe.
Yeah.
Umeona? Sasa kwenye nyumba la dhahabu, kumbuka tulikuwa tunafanya show nyingi.
Yeah. Mm. Yeah.
Hela nyingi sana.
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Sasa mimi nasema, tunafanya show kwenye ground watu wanajaa.
Mm. Yeah.
Mbona hela hatupati nyingi?
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Mbona hela hatupati nyingi?
Yeah. Yeah.
Tukarudi siku ya mazoezini, nikasema ona mimi siingi mazoezini.
Mm. Ah.
Nikamwambia bwana brother bwana, mimi siingi mazoezini kwanza leo mimi sio msanii.
Yeah. Ah.
Nikamwona kwanza mimi sio msanii.
Yeah. Wow, mzigo hauingii. Yeah.
Kama kwanza leo bwana mimi sio msanii bwana.
Mm.
Maana tunafanya vitu vikubwa afu hela hatuelewi.
Yeah.
Umeona?
Yeah. Yeah.
Sasa hapo mimi nilipojitenga na watoto wote na wenyewe wakatoka kule wakanifuata mimi.
Mm. Oh.
Wakanifuata mimi wakina Kitale na Baga, kina Snura, kina nani wakanifuata.
Kina Kitale sasa hapo. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tukawa tuna kigroup chetu kingine ambao mimi ndo nilikuwa kiongozi pale.
Mm. Mm.
Pale kulikuwa kuna mtu anaitwa Mapicha.
Yeah.
Unaona vile alivyoigiza, alivyokuwa anaigiza vile Mariam Sharo vile alivyokuwa anaigiza, sio yeye.
Yeah, yeah, yeah. No.
Kuna mtu mwingine ndio alikuwa anaigiza vile.
Okay. Oh.
Unaelewa sio?
Yeah, yeah.
Kuna mtu mwingine ndio alikuwa anaigiza vile.
Ile character ya Sharo kama tunavyomuona ile mineso ile.
Ile character ya Sharo, kuna mtu alikuwa pale mazoezini alikuwa anafanya vile, sio yeye Sharo alikuwa anafanya vile.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa ikaja kutokea Bwana Musa Kitale alikuwa na kazi yake.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa anashoot.
Yeah.
Nikamwambia kazi hiyo nzuri.
Mm.
Mmeandika vizuri, mnaweza mkashoot. Ikaja idea. Naambia Sharo sasa.
Yeah.
Hivi unamwonaga yule jamaa mazoezini anavyofanya?
Mm.
Fanya kama vile. Mbona ndio kaja leo?
Oh. Yeah.
Fanya kama
Okay. Ambaye alikuwa anafanya anaitwa Mapicha.
anaitwa Mapicha huyo. Huyo jamaa anaitwa Mapicha huyo, hatari huyo.
Yeah, imagine, lakini Sharo ndo akaja kuondoka na ile midondoko.
Akaja kuondoka na hiyo, unamwona yule? Fanya kama vile.
Ah. Even ni very interesting story. By the way, ya rest in peace ya Ramadhani Mkieti, Sharo Millionaire, Sharo moja kati ya watu ambaye kikweli kilikuwa ni kipaji ambacho kinachipukia, lakini isivyokuwa bahati Mwenyezi Mungu pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia akamuita mbele, lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya poa sana. Tuko hapa na Ndende. Ndende bado anatupa mastori mengi sana. Ndende ni mtu ambaye ameishi kwenye hii back into time tunaizungumzia hapa. Ndende ameishi kwenye hayo maisha. Nakupa story na kugusia kwamba wasanii walikuwa ni watu wake wa karibu, akina Soprano, akina nani. Kwa hiyo kote huko tutakuja kutupitisha na tutafahamu vingi sana leo kupitia Back into Time. Time hapa niendelee kukumbusha tu namna nzuri ya kuendelea kushiriki Cheza Pesa kwa mtandao wote ambao wanatumia Vodacom, Yas, Halotel au Airtel.
Tunakuwa tuna utaratibu fulani zamani mazoezini tunaimba.
Mm. Yeah.
Unajua watu wa kupiga kelele, nishakwambia watu kwa kina Hadi tunapiga sana.
Yeah.
Sasa Mika Mwamba alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa anaibuka maskani.
Yeah. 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 Yeah.
Anaibuka maskani anatusikiliza sasa. Kanisikia na chana. This track no I say me not on a pause.
Yeah. Ah, ah. Yeah.
Akamwambia, oya,
Na kitu.
njoo mazoezi, njoo nani, njoo studio ugo kule.
Yeah. Studio. Yeah.
Muona bwana.
Yeah.
Sasa mimi nikamstoa mwanangu hadi Mika akaja hapa kaniambia nende studio.
Yeah. Yeah.
Ah, mwanangu twenzetu, tukapanga tukaibuka hivyo tu. Lakini Mika alikuwa mtu wa misele kupita kwenye mazoezi na nini kwa vijana hivyo yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alinisikia na nafanya mziki hivyo, na njoo studio.
Okay. Yeah.
Yes.
Na ukafanikisha kufanya jambo.
Yeah. Jambo kubwa.
Nataka utuambie mzee wangu, wakati hiyo ngoma unarekodi ulikuwa na Hardmad pia nakumbuka.
Na yeye alikuwa na Hardman.
Yeah. Ilikuwaje moment ya kurekodi na mkojo ulivyotoka, jinsi ambavyo ukafanya poa, ilikuwa ni kama surprise kwako mzee. Tupe hiyo moment, ilikuwaje? Yeah.
Unajua hawa watu wengi ambao wanafanya mziki.
Yeah.
Mimi nimeanza kufanya tuseme maigizo, si ndio?
Yeah, yeah.
Yes. Sasa watu wengi ambao wanafanya mziki walikuwa washikaji zangu kutokana na filamu ya Girlfriend.
Yeah. Yeah. Okay, yeah.
Kipindi kile
Ili connect ile.
watu wanakaa posta pale kituoni pale, tunaenda kushoot Girlfriend.
Yeah, yeah. Yeah.
Bilkanas wanakuja wanashangaa, wakina Kiuchila wakina nani wanashangaa pale kwa washikaji zangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kwa washikaji zangu maskani zao mimi nikawepo.
Okay.
Umeshafahamu sio?
Yeah.
Kwa ilikuwa hivyo, maskani zao mimi nikawepo.
Yeah.
Kwa hiyo hata Hardman ilikuwa rahisi tu, simple bwana, ni mtu ambaye niko naye karibu.
Yeah.
Bwana Mika kaniambia nende zangu studio nikafanye ngoma.
Yeah.
Hadi fresh twenzetu.
Yeah.
Kipindi kile Madaisi katoa ngoma yake Eno Mike.
I know Mike.
Eno Mike, Eno Mike ile.
Yeah. Yeah, na Zigidi.
Yes, katoa inazigidi. Ndio huyo nani katoa hiyo Eno Mike.
Yeah. Yeah.
Ndio kipindi kile sasa tunapiga mimi na tuna pause.
Yeah.
Alafu ngoma imeenda, alafu mimi sina habari. Mimi niko busy kwa filamu zangu.
Kwamba jambo limeondoka. Yeah, ukutani mzigo umetembea.
Unaona? Yes.
Ni kitu ambacho kikaweza kuonyesha kwamba bana, kumbe mimi NDENDE hata upande huu pia napo sio kinyonge se.
Yes. Yes.
Okay. NDENDE, nataka utugusie kidogo kuhusiana na historia fupi ya jinsi ambavyo mlikuwa unaishi wewe na mtu kama Hardmad pale nyumbani kwao, sehemu ambayo wasanii wengi wamepita hapa na wengi wanatugusia kwamba dai bwana kwa kina Hardmad pale sijui nisemeje, yaani kulikuwa ni kama big shout sana kwa wanamtajaga sana mamake na Hardmad kwa sababu aliruhusu kuwa ni kama sehemu ya mazoezi, Fidi unamkuta pale, wakina Rado Brothers wengi unawakuta pale. Na nataka tugusie kidogo hiyo moment NDENDE.
Yaani pale kwa kina Hard zamani, yani kwa mfano mama yake Hard, mimi ni kama mama yangu, yani mama yangu tuseme.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Kama ndugu kabisa.
Yeah.
Kwa mfano mimi na Hard, watu wanajiona ndugu kabisa.
Wow.
Umeona?
Yeah.
Walikuwa wananipenda.
Yeah.
Wale wametoka kunipenda kwanza kwa sababu ya vitu nilivyokuwa nafanya kwenye movie, kwenye talent.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakawa washikaji zangu sana.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda pale hivyo, yani vibe nini, wanafurahi kwamba NDENDE amekuja na nini hivyo. Sister wake yule Fatuma.
Fatma, yes.
Yeah.
Imedoga sana moment fulani hivi za kitambo, au sio? Uzinduzi wa Girlfriend ulikuwa si kinyonge, unajua.
Ndio. Sasa ule uzinduzi kwa sasa kinyonge Golden Tulip pale ilikuwa hatari, kwa sababu ulikuwa kila ukiamka asubuhi ukishika gazeti ni Girlfriend.
Yeah. Yeah. Imagine. Girlfriend.
Yani ukishika tu gazeti ni Girlfriend.
Yeah.
Ukienda sijui wapi ni Girlfriend, ambayo promo yake alisimamia Shigongo, ilikuwa hatari.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa hatari.
Pekee magazeti pendwa.
Kipindi kile Golden Tulip pale unatoa 20,000 kwa sababu ya uzinduzi.
Yeah. Ah, kiingilio 20,000.
Kwamba ile kiingilio kwa 20,000. Ilikuwa noma.
Kwa wakati huo, imagine 2003 hiyo tunazungumza.
20,000.
Okay. Ni moment gani ambayo hutaweza kuisahau siku ile ya uzinduzi? Kitu gani unakikumbuka sana ile siku ambayo mnazindua Girlfriend?
Sikia watu,
Yeah.
sikuamini kwamba kwanza kama hii movie inayozinduliwa hapa mimi ndo niko ndani.
Yeah. Yeah. Ah, imagine.
Yaani watu kwanza walivyojaa.
Yeah.
Watu wamejaa pale, watu nyomi Golden Tulip pale.
Nyomi. Yeah.
Alafu ilipoisha sasa ile movie, ilipoisha ile movie, stories zikawa nyingi kunihusu mimi.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi naangalia nimefanya nini mle ndani?
Ah, yeah. Watu dende. Yeah.
Bwana, kila mtu oya, sasa mtu wanaanza kurudisha bwana. Wewe msanii wewe. Nilikuwa namuuliza Tidi.
Yeah.
Amekuja hapa saluni, lakini mimi naimba brother.
Yeah.
TD ananiambia mimi, lakini mimi naimba, nafanya muziki.
Yeah. Yeah.
Ambaye nafanya muziki wewe.
Yeah.
Wakati mimi najua na mwanangu Mo anafanya muziki, yani na tupo tujaenda studio, tujapata hizo njia kabisa.
Yeah. Yes. Wewe utakuwa mwanamuziki eh?
Hapo anatuambia mwanamuziki, unaona imba? Hem, niimbie kidogo basi.
Yeah.
TD anza kuniimbia pale.
Yeah.
Rusha mikono yako hewani.
Mm. Yeah.
Mo, njoo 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 msikize dogo.
Yeah.
Da, bwana kumbe anajua huyu mwanangu.
Yeah.
Tumuunge kwenye harakati huyu.
Yeah. Yeah. Iko moja kati ya serikali sana pia.
Mbona si kali sana sasa kwanza kuigilizia vile.
Yeah, sana. Yeah, yani ina uhalisia sana mzee. Heshima sana kwako NDENDE, kiukweli uliitendea haki.
Yeah.
Yaani uliitendea haki na imebaki kama alama. Ukiizungumza movie ya Girlfriend, ukiwataja wengine wengine wakina Mona Lisa, wakina nani, lakini jina la NDENDE pia linabaki tu hapo. Siku moja hapa hapa nilipiga story na Tidi.
Yes. Yes.
Tidi nikamchokoza bwana mzee Kigogo. Bwana mzee, unajua ni actor mzuri sana. Vipi kuhusiana na mitikasi? Tidi akaniambia bwana, Girlfriend ilinivunja moyo. Nikamwambia kwa nini? Of course kweli ni movie kubwa, lakini nimecheza kama main, nimeona kabisa kwamba ni movie ambayo tuliuza sana, wakaja wakanipiga jiwe tano ikanikata. Nikasema sitaki hayo mambo, unajua soga zake Tidi. Nikasema sitaki. NDENDE kwa upande wa maslahi wa ile movie, kwa upande wake ilikuwaje?
Girlfriend.
Yeah.
Kwa upande wa maslahi kiukweli, Girlfriend.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa mapatano sikupatana mimi ya Girlfriend.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mapatano alipatana Tuesday Kiangala.
Okay.
Simu ienda kwake.
Yeah.
Tunataka kufanya kazi na NDENDE.
Yeah.
Aha.
Oh.
Sawa. Yeye ndo alifanya makubaliano.
Mm. Wakati huo uko chini ya Tuesday Kiangala.
Yes.
Okay. Yeah.
Yeye ndo alifanya makubaliano.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilifikisha taarifa.
Mm.
Bwana, wanatakiwa kufanya kazi hii na watu hawa.
Mm. Yeah.
Ushafahamu sijui?
Mm. Yeah.
Wanatakiwa kufanya kazi hii na watu hawa.
Na watu wao, yeah.
Kiasi ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Mm.
Ananipa maelekezo yeye ambacho imepitia kwake yeye.
Yeah. Mm. Yeah. Okay. Yeah, yeah.
Umeelewa sijui?
Kwake yeye.
Imepitia kwake yeye. Na hata ukiniambia sasa hivi
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo mzigo nao pia aliuzuia Bwana Tuesday Kiangala.
Tuesday Kiangala. Si unanielewa sijui?
Najaribu.
Yes. Ukiachana na kwa sababu Girlfriend ni movie ambayo imefuata misingi mingi ya filamu.
Yeah. Yeah. Mm. Kuna namna ulikuwa na mkataba maybe na Bwana Tuesday Kiangala kwamba huu mkataba unakufanya kwamba chochote ambacho kinaingia kwenye, kwa sababu uko chini yangu, basi hata mzigo pia unakuwa unapitia kwangu kwanza.
Hapana. Tuesday Kiangala tulipoanza hatukuwa na mikataba.
Mm. Yeah.
Tulikuja kuwa na mikataba kwenye Jumba la Dhahabu, na Jumba la Dhahabu ni kuja Girlfriend tayari huku tushamaliza.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Ushaelewa? Lakini tulipokuwa tunafanya zile series tulikuwa tunaweka namba pale.
Mm. Yeah.
Ile namba ambayo ilikuwa iko pale juu ilikuwa ndo namba yake, namba yake yeye.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wanapiga namba ile.
Mm. Yeah.
Krrr, bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Namhitaji NDENDE.
Tunahitaji NDENDE.
Yeah.
Chuzi hiyo iko hivi na hivi na hivi na hivi. Wakishindwana na kata. Mimi aniambii.
Oh. Yeah.
Wakiwezana ananiambia.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Wakati mwingine hata mimi sijui kama wamepatana vipi.
Yeah.
Lakini yeye anafanya biashara na mimi.
Kwa hiyo NDENDE itoshe kusema kwamba Girlfriend kimaslahi ya mitonyo.
Yaani kimaslahi ya mitonyo hamna kitu.
Ukiacha 500,000 ulipata Chidi, ikitidi wewe kupata kabisa.
Nimepata, lakini sio
Yeah. Haikuwa, yeah.
hela zile ambazo nimelipwa zote ndo nimepata.
Yeah. Yeah.
Yaani kama nimelipwa kilo nimepata robo.
Yeah. Oh, imagine.
Yaani kwenye kilo nimepata robo.
Yeah.
Yes.
Lakini in positive way pia tukiacha hayo pia ni moja ni filamu ambayo ilikutambulisha kwa ukubwa zaidi na kukufungulia milango mingine mpaka, yeah, mpaka nje pia ya kabisa.
Yes. Milango so mingi sana, milango mingi sana. Mingi sana mpaka leo. Yeah.
NDENDE, katikati hapo kulikuwa kuna ukimya, si kwenye filamu, si kwenye music. Vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha ya NDENDE, mashabiki zake ambao wanatakiwa kujua sasa hivi?
Katikati hapa kulikuwa ukimya, mimi ni mfanyabiashara bwana.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Yes. Ukimya wangu ulikuwa kwenye biashara, nikaona ngoja kwanza niweke nguvu kidogo kwenye biashara.
Yeah. Okay.
Ikisimama hii biashara vizuri ninavyotaka, nitarudi kwenye yes.
Yeah. Tarudi kwenye filamu.
Kwa hiyo nikawa natoka, sababu biashara zangu nyingi ni za kutoka.
Okay. Yeah.
Yes, nikawa China,
Mm.
Dar es Salaam, Tanzania, Dubai, hivyo yani safiri sana yani nje sana, ndio maana katikati nilikuwa sionekani hapo.
Yeah. Mm. Kusafiri sana yani. Yeah. Yeah.
Yes.
Mm. Ebana, big Kwa watu ambao walikuwa wanajiuliza sana, NDENDE hizi karakta ambazo wanachezeshwa kuna namna inahusiana na maisha yake halisi ama ni aje? Mtu fulani hivi wa kupoa muda wote, mtu fulani wa kupendeza, mtoto wa town. Unajua ulikuwa unacheza kama ujamaa, unajua kuna mtoto wa town, yani mtu fulani ambaye mjini hapa anajua vitu vingi mzee. Ni uhalisia wako NDENDE?
Yeah.
Okay.
Kuhusu kupoa, kusema za ukweli mimi napoa.
Yeah. Yeah. Ndio taratibu.
Ndio utaratibu wa kawaida, utaratibu wa kimaisha.
Naona vyuma vimewekwa babu. Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Yes.
Mm.
Lakini sasa kuhusu kupoa na poa.
Mm. Yeah, yeah.
Sasa zile karakta za watoto wengi wengi kule ndo mimi
Mm. Mm. Mtu watoto wengi.
zile ni karakta. Lakini kuhusu kupoa na kujua vitu vingi iko hivyo.
Yeah. Yeah, yeah, kabisa kabisa. Bwana NDENDE, umegusia kwamba ulikuwa na ukaribu na Soprano pia unamgukia Kiwalani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ile maanisha kwamba NDENDE pia alikuwa karibu na wasanii wengi sana mzee wangu. Nataka utuambie mzee, ukaribu wako na wasanii ulikuwa unajengwa hasa na kitu gani? Wasanii wa muziki.
Yaani ukaribu wangu na wasanii wa muziki ulikuwa unajengwa na movie au series ambazo nilikuwa nafanya.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Oh, unyamuzi wako nini ambavyo kwanza mwenyewe unavyoonekana tu unaona huyu.
Yaani wao wenyewe wanatoleana mifano kuhusu mimi.
Yeah. Ah ah.
Yaani unataka kukaa Mnyamwezi fulani NDENDE kwenye wewe mjui NDENDE yule?
Yeah. Yeah.
Jamaa mnyama sana. Yaani hivyo yani. Yeah.
Of course bana.
Mimi naamini hata kwenye
Mm.
vitu vingi, kwenye kuvaa, kwenye nywele, style za nywele, kwenye nini, watu wengi wameniangalia mimi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Kabisa. Oh, umekuwa role model ya vijana wengi pia.
Wengi wengi wengi.
Kabisa. NDENDE, mwaka 2026 baada ya kimya kirefu sana umeachia mkwaju mzee.
Ndio.
Nataka kufahamu kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza ukasema yes kwamba hii ni timing nzuri sasa ya mimi kurudi na kuonyesha upande wangu wa pili sasa wa sanaa hii. Kitu gani ulikuwa unakiwaza mzee?
Kwanza niliwaza kufanya movie kabla ya hiyo.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini nikasema kabla ya movie nahitaji kufanya kitu au niseme soundtrack kali ya hii movie, ambayo soundtrack ianze kwanza iende yenyewe watu waijue, alafu movie ije baadaye, ije nyuma.
Mm. Yeah. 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 Mm. Yeah. Mm.
Hicho ndio kitu ambacho nimefikiria.
Okay.
Na ukiangalia kwenye nyimbo ambayo nimefanya ya Starboy, nimejaribu kuelezea nimetoka wapi, niko wapi, nataka kwenda wapi sasa.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Najaribu kuelezea Gen Z.
Kabisa.
Yeah.
Unajua NDENDE nani?
NDENDE nani, ametoka wapi?
Yeah.
Niko toka enzi kabla ya waziri hajajua.
Yeah. NDENDE
Angeimba nini Sister P asingekuwepo ZB.
Noma sana. Vitu fulani hivi vya kitambo wajenzia wavifahamu pia vitu hivi. Yeah.
Nawaambia NDENDE superstar kitambo, waambie Gen Z.
Mm. Yeah. Heshima sana kwako NDENDE. NDENDE, kwa nini ukamfikiria sasa Kidume Mkushi? Hardmad.
Aha.
Yeah.
Hardman Kidume Mkushi.
Mm.
Kidume Mkushi bwana, mshikaji wangu kitambo kama nilivyowaambia.
Yeah.
Sasa wakati nafikiria hicho kitu,
Mm.
Hardman alikuwepo.
Yeah.
Na hata chorus ambayo imepigwa mimi nilifanya kumsikilizisha tu, bwana Hard, unasikiaje hii? Ukitia sauti yako ile za raga zile hapa inakaaje hapo?
Tony lako la raga lile. Yeah.
Akaniambia, hapa hapa unyama hapa tunaua.
Yeah.
Basi tukanyosha, ngamba twende tukanyoshe bwana.
Of course, na ngoma kali sana. Ndani humu nikiangalia naona mwigizaji kama Duma. Kwa nini alikuwa Duma mzee? Yeah.
Duma rafiki yangu sana.
Yeah. Yeah.
Rafiki yangu sana, lakini pia ni mwigizaji mzuri.
Definitely.
Yes, ni mwigizaji mzuri ambaye nilimfikiria.
Mm.
Unajua script ile nilikuwa naiona.
Yeah.
Yes, nilikuwa naiona nikasema hapa Duma nikimuweka ana fit.
Mm. Yeah.
Yeah.
Chupa kali sana mzee wangu.
Na nilivyomstua tu akakubali.
Mm. Aka pull up.
Yes.
Chupa kali sana mzee wangu. 2026 pia ni mwaka ambao unatajwa sana na wasanii wa hip hop kwamba umekuwa ni mwaka bora sana. Harakati nyingi sana zimeibuka mwaka. Big shout sana kwa watu kama kina Aznas, Tukusa na wengineo ambao wameichangamsha game. 2026 kiukweli kwenye muziki wa hip hop ni kama imekuja na sura mpya mzee wangu.
Kabisa kabisa kabisa
Unaiongelea vipi NDENDE?
kabisa kabisa kabisa.
Mm, mm,
Yaani imekuja na sura mpya.
mm.
Kwanza kabisa na mimi naweza kumpongeza sana Azna.
Yeah.
Unajua wakati anakuja hapa nyuma nyuma kidogo kuna ngoma fulani zitoka toka mbili tatu.
Yeah. Yeah.
Lakini yani kama watu kama walikuwa wanaingia wanatoka.
Natoka.
Sasa ilivyokuja ile Azna alivyokuja amekuja moja kwa moja serious.
Yeah. Yeah, very serious.
Yeah, kuja moja kwa moja serious.
Yeah.
Zikaja challenge fulani hapa zikanyanyua. Naona sasa hivi watu wana rap kweli kweli.
Yeah, sana, sana.
Yes, watu wana rap kweli kweli, imekuwa kubwa.
Yeah. Watu wapo serious sana yani.
Imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa kwa watu wako serious na kazi zinapokelewa.
Yeah.
Na kama unaona kuna watu wengine wa kuimba sasa wanajaribu kurap.
Watu wana switch hadi comedian.
Umeona bwana, wanajaribu kurap.
Yeah.
Yeah.
Hii ya kuonyesha kwamba hip hop au rap imepata thamani yake.
Na mimi naamini rap ndo muziki unaopendwa na watu wengi.
Yeah. Definitely.
Yaani kuna watu wengi wanafanya muziki wanaimba, lakini kwenye mioyo yao wanapenda rap.
Yeah. Yeah. Yeah, ni muziki wenye fan base kubwa, haipingiki, iko wazi kabisa.
Yeah.
Bana Ndende, nataka utambulishe huu mkwaju, tuweze tukauenjoy kidogo, alafu tukirudi tumalizie malizie. Bana, nataka uniambie kwamba producer nani kapiga hii kitu, lakini pia tunaupata vipi huu mkwaju kwamba tunauhitaji kwenye maduka huko ya kuuza na kusambaza muziki.
Kwanza kabisa ngoma yangu imefanywa na Haronem.
Yeah, hello now.
Yes, amefanya Haronem na ngoma inaitwa Starboy. Ipo kwenye platform zote za duniani. Wewe ukienda tu pale ukiandika tu pale Ndende Starboy Hardmad inakuja.
Kabisa.
Yeah, inakuja pale.
Kwa nini ulifikiria kufanya hip hop na ukamwaza Alonem? Kwa sababu ni producer ambaye kapika sana mikwaju fulani hivi ya genre tofauti tofauti.
Yeah, Haronem.
Yeah.
Yeah, sasa Haronem naye talented.
Yeah.
Ni mwanangu ambaye namjua kitambo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikasema kwa mfano kama beats.
Yeah. Yeah.
Nienda sema, nilikuwa na idea tayari, yani na idea kichwani. Nikasema hii nikimpa Haronem atafanya hivi ninavyotaka.
Yeah. Taitendea haki.
Na ni kweli ndio kitu ambacho kimetokea.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, ni ngoma kali sana. Nataka wasikilizaji wangu nao pia wakaenjoy. Bwana, tutakwenda kusikiliza mkwaju mpya kabisa kwa mara ya kwanza kupitia speaker za radio yako na kupitia Bongo FM. Ngoma inaitwa Starboy.
Yeah, Starboy.
Hardmad yupo humo ndani, Ndende hadi Madi bwana. Naona kama sasa hivi wakati huko Bongo hivi wasanii wameamua kumtumia vizuri kiukweli. Ana ngoma yake moja na Bosho nadhani msimamo, big shout sana kwao. Lakini hapa pia tumemsikia tena yupo na mkali Ndende. Ngoma inaitwa Starboy. Nenda kasikilize humo ndani nye Gen Z. Mnakumbushwa kwamba mwamba ni star tu kwa kitambo, lakini wakati huo pia endelea kushiriki Cheza Pesa mara nyingi zaidi, kwa sababu nikirudi pia na kuja kutoa mikwanja. Leo ni bandika bandua kata mte, tunapanda mti mwingine. Hii hapa inaitwa Starboy, Ndende yupo na Hardmad Kidume Mkushi.
Ladies and gentlemen. Name. Star boy be sure.
Muulize Doto Magari kama yeye ndo kama reference. Kwa nini Doto Magari mzee?
Doto Magari ni mshikaji wangu kitambo sana.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna watu sasa hivi wanafanya vitu unasema bwana huyu mtu yani sijui nisemaje.
Yeah.
Yaani Doto Magari unavyomuona anavyofanya sasa hivi ndio maisha yake toka zamani.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Sijui nimeelewa sijui.
Yeah, yeah.
Yaani toka zamani, yani kabla hamna, kabla ya Instagram na nini na nini, hamna mitandao, ndio maisha yake ya vile vile.
Yeah. Yeah.
Maneno mengi vile kaingia nini kaokota hivyo, yani maisha yake toka zamani.
Yeah. Yeah, ndo anaenda hivyo yani.
Yaani ndo anaenda hivyo yani. Yaani pale Doto ni maisha yake ndo anayoishi, hamna kilichobadilika.
Yeah. Okay.
Sasa nilipomwambia kwamba mwizo Doto Magari, unajua zamani matamasha yalikuwa mengi sana.
Yeah, yeah.
Tunafanya matamasha mengi sana, anatokea Leaders sijui wapi.
Yeah, yeah.
Sasa mimi Bisho Star, alafu sasa anajulikana Kinondoni yote, Temeke yote, sijui wapi, yani wani wauni wananikubali.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Mabisho wananikubali, wauni wananikubali.
Yeah.
Kwa hiyo nikatembea sehemu yoyote, siguswi, na kama unabisha muulize Doto Magari, atakwambia bwana huyo.
Yeah. Yeah. Ulize Doto Magari. Namba huyo.
Huyo bwana da, achana naye.
Ibada dogo sana mwanangu. Ndende. Chupa kalipiga director Lonzo.
Ndio.
Baizi ya heshima sana kwake mzee. Amekuwa mbunifu sana kiukweli. Bonge moja la chupa. Ubunifu wa hali ya juu sana mzee wangu. Kwa nini yeah.
Ya, Kilonzo amekuwa director mzuri sana.
Kwa nini umechagua kufanya kazi na Lonzo?
Kilonzo?
Yeah.
Director mzuri, cha kwanza ni director ambaye ana hasira, anataka kuonesha kitu.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi napenda mtu ambaye anataka kuonesha kitu.
Kabisa. Yeah.
Ni mtu ambaye anataka kuonesha kitu.
Mm.
Nikaona huyu nafaa kufanya naye kazi.
Kabisa.
Yeah.
Wakati niko production pale, nilikuwa na DJ wangu DJ Omi the Sebdari akaniambia, unajua haya ma series ambayo yanaendelea sasa hivi haya, nikimcheki Ndende muonekano wake, mambo yake, mbona sio namuona kama ni bado character hawamuoni ama ni aje ni vipi? Nikasema kwa sababu leo nipo naye itajaribu kumuuliza, maybe labda yeye pia ndo ameamua kidogo kujipumzisha kwenye hilo eneo. Inakuwa vipi mzee wangu? Sasa hivi naona kuna ma series mengi sana yanaendelea na character yako inaonekana ni bado ipo sokoni mzee wangu. Simu zinaita.
Simu zinaita nyingi.
Yeah.
Simu zinaita nyingi, ila mambo nayo yamekuwa mengi pia.
Mm. Oh.
Kwa mfano,
Mm.
dada yangu anafanya kazi nzuri sana, Lamata.
Mm. Yeah, yeah.
Yes.
Mm.
Alishanipigia simu kama mara mbili hivi.
Yeah, yeah.
Yeah. Alinipigia simu nipo Kampala.
Yeah.
Kapita hiyo.
Yeah.
Akanipigia simu nakumbuka niko Guangzhou.
Yeah.
Kapita hiyo.
Oh, harakati.
Unanielewa siwe? Kwa hiyo kuna mtu wa misele mingi hivyo.
Yeah. Yeah. Kuna kupishana fulani, harakati zimekuwa nyingi.
Kuna kupishana fulani hivi kwenye harakati.
Sababu ukijoin hizi vitu inahitajika kuna vitu vipungue kidogo ili uweke serious huko pia.
Yes. Yes, yes, yes. Lakini simu zinaita sana.
Heshima sana kwako Ndende. Nataka tuambie bwana, umalizana na mashabiki zako, kitu gani sasa unawaambia mzee wangu ambao kuna kwa sababu una mashabiki wa filamu, unaanza kutengeneza pia na mashabiki kwenye upande wa muziki pia. Kitu gani ambacho unamalizia nacho mzee wangu?
Mimi nawaambia kwamba
Yeah. Yeah.
wasapoti wasanii wa Tanzania kwa nguvu zaidi, ili waweze kujivunia watu kufika huko international.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Unajua sasa hivi wana, kama haujafanya kitu
Yeah. Mm.
na yaani hujafanya collab na nchi nyingine, kwa mfano kama upande wa filamu, kama haujavuka mipaka labda na Wagana, wa Nigeria, wanani wanani, inaonekana bado.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini ili watu wafanye hivyo lazima wasapotiwe kwa nguvu.
Mm. Yeah. Yeah.
Hivyo yani.
Kabisa. Bila support ndio kitu cha muhimu. Ndende kamaliza hivyo na akaondoka hivyo. Leo kupitia kijiwe cha wakongwe alipita mshikaji wetu Ndende, tumepiga mastori mengi sana ya kitambo na mpaka ya sasa. Hopefully ni kwamba umeenjoy na umepata vitu vingi sana, kwa sababu Ndende ana vitu vingi, Ndende anajua vitu vingi sana, kishafanya mengi, kapita sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nafasi ya kuendelea kuenjoy mkwaju wake mpya wa Starboy inabaki kwako msikilizaji. Unaweza kurequest kupitia kipindi chochote cha hapa Back Into Time, kwa sababu mkwaju tayari umeshaingia kwenye rotation, lakini pia unaweza kuifuata kwenye maduka mbalimbali mitandaoni huko ya kuuza na kusambaza mziki. Nazungumza ma Spotify huko, unaweza kwenda kwa ma Audiomack, ma Boomplay, YouTube pale chupo utalikuta na lina viewers wa kutosha tu. Unaweza kwenda pale na pia kuongeza viewers na ukaendelea kuenjoy mziki mzuri kabisa. Nataka nilichape tena Starboy hapa. Ndende yupo na kidume mkuu Jean Mad Starboy.
Ladies and gentlemen. Name. Dende Starboy Bisho ama Bisho. Usitake rigi na ndende umuwezi jina kubwa mtaani ajanza juzi ndende ndonde.